Zitakuwa bayana siri.
Na dakika zisizopungua 3 ambazo nikitaka ni utanabahishe umma kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote miongoni mwenu atakayeona jambo lenye kumkeraisha, jambo lenye kukera, basi Mtume anatufundisha kwamba aliondoe kwa mkono wake lile jambo ambalo linaudhi na linakera, halimridhishi Mwenyezi Mungu, halimridhishi Mtume Muhammad, wala haliwaridhishi waumini wala jamii. Mtume atuambia uliondoshe kwa mkono wako. Lakini Mtume akaleta namna ya pili akasema, fa in lam yastati, mtu asipoweza kuondosha munkar kwa mkono wake, basi fabilisanihi, atumie ulimi wake, akemee, atoe makemeo, atoe makatazo, akataze, aonye. Lakini akasema fa in lam yastati, akitoweza kuondosha munkar kwa ulimi, basi fabikalbihi, aonyeshe kakasirika kwa moyo wake. Umeshindwa kwa mkono, lakini umeshindwa pia kwa ulimi, huna namna, basi waonyeshe wale watu wenye kufanya lile jambo baya kuwa umekerwa, umekasirika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema, wadhalika adhafu liman, kuona munkar ukashindwa kuondoa kwa mkono, lakini ukashindwa kukemea, kuonya kwa ulimi, ukachukia kwa moyo, hiyo bado ni imani dhaifu. Nimeanza na mafundisho ya Mtume Muhammad, naingia katika topic. Hivi siku za karibuni kuna klipu imetrend mitandaoni. Klipu hii ikiwaonyesha madada poa wanaojiuza sehemu mbalimbali katika jiji letu la Dodoma. Unajua, sehemu yoyote inapokuwa na maendeleo lazima na uhalifu utaongezeka, vibaka, wezi, matapeli, majambazi, wanaofanya biashara haramu, madada poa. Kwa hiyo mkoa wetu ulivyopata tu makao makuu na kuhamia makao makuu, na mambo mengine makuu yameongezeka kama jambo la madada poa. Lakini ninachotaka kuzungumza, wapo sehemu nyingi tu. Hapa mbele ya msikiti kuna loji ziko mbili, wanaishi humo na wanafanya biashara zao, sio msikitini Gaddafi, wako nje ya msikiti, kuna loji, gesti, nyumba za kulala wageni. Lakini hawa biashara yao kuu, wateja wao wanatoka chako ni chako ba maeneo yale. Hilo ndo chimbo lao la kufanyia maovu kwenye loji hizo mbili. Lakini wako wengine pale Masjid Mubaraka kuna eneo la wazi, wako pale. Hawa hawaishi isipokuwa kwenye yale mabaa mabaa. Tumejaribu kulizungumza na kulipeleka kwa vyombo husika, walilahi alhamdu, vyombo vimejitahidi kufanya kazi yao, lakini majibu yaliyokuja kwamba hawa watu tunawakamata. Wakishakamatwa polisi, mahabusu, unatakiwa ukae ndani siku 3, siku ya 4 uwekewe dhamana au akupeleke mahakamani. Kwa Kwa hivyo hawa madada poa wanapopelekwa mahakamani, nao wanajenga hoja kwamba sawa, sisi tumekamatwa kwa kosa la kwamba sisi twajiuza. Mbona ule ushahidi wa wale tunaowauzia wateja, mbona hapa hawapo? Ni hoja, si hoja? Kwa hiyo mahakama inawaachia huru. Sasa leo utakuta katika hiyo mitandao ya kijamii watu wanalaumu, kwani wako wapi viongozi wa serikali? Wako wapi viongozi wa dini? Sisi kama viongozi wa dini, wajibu wetu ni kusema na kukemea. Tumesema na tumekemea na tunaendelea kukemea. Serikali yetu nayo imetusaidia na inaendelea kutusaidia, na mpaka sasa serikali inaendelea kulikomesha jambo hilo. Lakini tunaviomba navyo vyombo vya sheria, hawa watu wanaopoletwa basi wasiwaachie, wawape oda japo ya vifungo at least kwa miezi 6 mwaka, kuliko kuendelea kuwa kero katika sehemu, katika jamii. Maradhi sasa hivi ni mengi. Vijana wetu leo serikali inakemea maadili. Kwa hiyo kuna vyanzo vya mmomonyoko wa maadili vidhibitiwe. Mwanafalsafa mmoja anasema, ukilijua tatizo na ukajua namna ya kulidhibiti lile tatizo na ukaacha kulidhibiti, basi wewe ni chanzo cha tatizo. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuwa watulivu, na tayari jambo hili la kuondolewa hao madada poa linafanyiwa kazi, na watu wa habari wataendelea kufanya kazi yao, nao wanachukua nafasi yao ya kulikemea jambo hili. Kama viongozi wengine hawajaliona, wao wanalituma katika mitandao, katika vyombo vyao vya habari, ili wale wanaohusika waone kuna uchafu kama huu, mmomonyoko wa maadili unaendelea. Lakini wapo alhamdulillah wanaotoa ushauri, lakini wapo wale wenzangu na mimi wengi wa kulaumu, inakuwaje? Wapo viongozi wa dini mkoa huo, kwa nini wao hawafanyi? Sisi tuchukue bakora tukawachape? Sisi kazi yetu ni kukemea maovu. Hata Mwenyezi Mungu anasema inna hadainahu sabili imma shakiran wa imma kafura. Hakika sisi tumempa mwanadamu, tumemwongozea njia hizi mbili. Njia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, njia ya peponi. Njia nyingine ukitaka ukufuru utakwenda motoni. Mtume Muhammad aliambiwa lasta alaihim bimusaitir, wewe hukuwa kwa hao watu wanaopinga wapingaji ni mwenye kuwalazimisha waingie kwenye dini. Wewe kazi yako sema, kemea, onya, ila uongofu upo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi viongozi wa dini hatuna mamlaka, bali mamlaka inayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mamlaka wanavyo vyombo vya ulinzi na usalama, na hasa hawa ndio tunawapelekea message vyombo vya ulinzi na usalama wadhibiti jambo hili. Sisi tuna Mungu na insha Allah tukimwomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu haturudishi mikono mitupu. Lazima Mwenyezi Mungu aonyeshe miujiza yake na kutujibu dua zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.